Na leo Masha Love amemwashia moto tena Jimmy Mafufu na kumpa onyo kali sana. Amemtolea mapovu kwelikweli, amezungumza mengi sana kuhusiana na Jimmy Mafufu, na hii imekuja mara tu baada ya Masha Love kuwa na Jimmy Mafufu siku ya hapo jana, yani usiku wa kuamkia leo. Masha Love anadai kwamba alikuwa na Jimmy Mafufu and then akarecord video. Video yenyewe ni hii hapa ambayo unaiona. Sasa cha ajabu leo Jimmy Mafufu akiwa mbele ya mheshimiwa waziri aliweza kumkataa Masha Love, na bahati mbaya zaidi Masha ikamfikia hiyo video, akaweza kuona namna ambavyo Jimmy alimkataa. So Masha amemind akaamua kuachia video hii ambayo alirekodi akiwa pamoja na Jimmy Mafufu. So hii ni kuonyesha tu umma wa Tanzania kwamba huyu mtu ambaye anamkataa kuwa hana mahusiano naye wala hamjui na nini, sasa ni vipi mpaka wamekuwa katika mapozi kama haya kama si wapenzi. Anyway, mimi naomba nikusomee hiki ambacho Masha Love amekiandika kumwelekea Jimmy Mafufu baada ya Jimmy kuonekana kumkataa. Lakini kabla sijakusomea, hebu tumsikilize kwanza Masha Love alikuwa akizungumza nini katika clip hii hapa, okay? Tumsikilize, au sio bana? Yo, huyo hapa Masha Love.
Alafu acheni kutugombanisha. Mzee wa makanisa niko naye. Nisikize bwana.
Sasa nitakutulia.
Bana we, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
ICU wiki ijayo nao. ICU nao wiki ijayo.
Bwana
ICU nafanya kipindi wallahi.
cha nini?
Chenu na.
Usifanye hivyo.
So kama ambavyo tumeona na tumesikia pia, Masha Love anasema acheni kutugombanisha bwana, mzee wa kanisa bado niko naye. So leo hii hashtag ambayo ina trend huko katika mitandao ya kijamii ni mzee wa makanisa mwenyewe Jimmy Mafufu. So Masha Love anadai kwamba kamtuliza mzee wa makanisa, so acheni kumgombanisha bwana. Lakini Jimmy Mafufu naye amesikika akimbembeleza hapo Masha Love. So inakuwa how come kumsikia tena Jimmy Mafufu akiwa anamkataa Masha Love hadharani. Yo, anyway, hebu tuanze tukasome sasa kitu ambayo Masha Love ameandika hapa katika hii caption hapa mjini Instagram. Okay, ameanza kwa kuandika hii video ni jana usiku. Acha kujitoa akili wewe baba, na kuomba jiheshimu please please. Unakuja kwangu unalala na kupikia chakula, tunakula na hela ya kula unaniachia. Na hizo nguo ulizovaa leo hapo wakati unaongea upuuzi wako, mimi ndio nimezipiga pasi na bado unanikana ukiwa mbele za watu. Wakati mimi na wewe tumerudiana muda tu, sasa nakupa masaa 3, rekebisha maneno yako machafu uliyoongea mbele za watu, tena wakubwa, ili kunichafulia mimi, la sivyo nitaongea kila kitu. So guys, hiyo ni last warning ambayo Masha Love kampa Jimmy Mafufu, yani ni onyo la mwisho kabisa kwamba kapewa masaa 3 tu aweze kurekebisha kauli ambazo amezizungumza, yani aweze kufuta zile kauli zake kwamba yeye na Masha Love hakuna lolote na nini. So Jimmy Mafufu ana masaa 3 tu ya kuweza kurekebisha. So far kuna comment nyingi kwelikweli, hebu tupitie chache sana ili tuone pia maoni ya wabongo wanazungumza nini. Mkali wenu yeye anasema mzee wa makanisa umelegea, akamtagi Jimmy Mafufu. Lakini huyu mwingine anasema Masha, friji lako compressor imekufa. Mwingine anasema maskini mwe, ushamtegeshea tena kamera mbaba wa watu. So far Jimmy Mafufu amekuwa mzito sana kushtuka kwamba Masha huwa anamtegeshea kamera. Lakini kuna huyu mwingine yeye anasema lini ulikaa nyumbani ukapika chakula we Masha wewe? Noma sana. Mwingine anasema umemlisha baba wa watu sangara tope, hawezi banduka tena kwako. So far inaonyesha bwana Jimmy Mafufu kuna kitu ambayo imemdatisha kwa Masha Love, that's why hafurukuti, yani hachomoki kabisa. Yeah, so Masha Love sijui kampa nini Jimmy Mafufu mpaka muda wote huu Jimmy Mafufu amezidi kuwa naye licha ya kuwa ni mdingi mwenye familia yake, au sio bwana? Noma kweli. Ngasema naomba Mungu Jimmy asirekebishe, Masha atupe connection.
So far baadhi ya watu pia wako ambao wanahisi kwamba Masha ana connection yake yeye pamoja na Jimmy Mafufu, kwa sababu Masha ameonekana kuwa ni bingwa sana kuweza kumrekodi Jimmy Mafufu kisirisiri bila mwenyewe kujua. Yeah, so watu wanaomba Jimmy asizungumze chochote, asirekebishe chochote ili Masha Love aweze kuachia connection, au sio? What's your comment, ladies and gentlemen, tupe maoni yako. Je, una maoni gani kuhusiana na mchongo huu wa Masha Love na Jimmy Mafufu? Dondosha comment yako hapo chini, au sio? Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani daily.